Habari gani wapendwa rafiki zangu, ndugu zangu wote ambao mnanifuatilia katika YouTube yangu hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, kucomment na kushare. Jina langu ni Dr. Kapilima, unaweza kuniita Kapilima Abo, Dr. Kapilima maarifa yangu au Mbwiche Wagi. Unaweza kuniita Kapilima Wizard au Kapilima Spirito au Kapilima Magical. Na leo nimekuja hapa ili niweze kuwafahamisha na kuwapa elimu zile ambazo tunapeana kila siku kupitia YouTube channel hii, na kuomba uweke sikio lako uweze kunisikiliza. Leo hii nitazungumzia jinsi gani ya kuweza kumrudisha mtu aliyochukuliwa kimazingara. Kuna baadhi ya watu wanakufa vifo pasipo kuwepo na Mungu. Sio kila kifo basi kimeandikwa na Mungu. Vifo vingine vinatokana na wachawi, na kifo chochote kinachotokana na mchawi, elewa kwamba mtu huyo anakuwa bado hajakwenda katika maisha ya kiroho ambapo anayeenda mtu aliyofariki kwa ajili ya Mungu. Mtu huyo anakuwa bado anahangaika katika anga la dunia. Mtu huyo anakuwa bado anapata mateso katika anga ya dunia mpaka ile siku yake inapofikia ya kufa, ndipo atapokufa kamili na kuchukuliwa kwenda katika anga ya kiroho, ambapo huko hakutopata nafasi ya yeye kurudi tena huku wala kufanya mengine, isipokuwa ni roho yake tu ndiyo itakayokuwa inaweza kusavehi au kufanya chochote kile. Hii ni hadithi ndefu sana. Kwa wale wenye kuamini mambo ya kiroho wanaweza kuniunga mkono wakawa nami. Dakika zangu ni chache sana, lakini leo nataka nikueleweshe. Kama una wasiwasi ndugu yako amechukuliwa kisukule, ndugu yako amekufa pasipo kuwepo na amri ya Mungu, kwamba wachawi ndio wamehusika. Wachawi wana uwezo huo wa kumfanya mtu kumzimisha pale na kumletea gomba kulieka pale, na nyinyi mkaamini ni ndugu yenu, mkaenda kumzika na kila kitu. Dalili mojawapo ya kutaka kujua kwamba huyu mtu amechukuliwa kichawi, kama ukimwangalia usoni kwake unakuta kabisa uso wake umebadilika, uso wake sio kama yule unayemfahamu. Lakini mtu huyu anakuwa muda wote anavuja jasho, muda wote anavuja jasho. Basi jua mtu huyu amechukuliwa kichawi. Jinsi gani ya kumuokoa? Tafuteni ile nguo yake ambayo ndiyo aliyovaa mpaka siku anakufa, msifue, muhifadhi, mpate kichwa cha njiwa, mpate usembe wa ulezi kimea, pia mupate mti ambao unaitwa mwinura, upate na mti unaoitwa mbono kaburi, mpate na mti wa kisamvu. Hivi vyote viwe unga, changanya na nguo yake kipande, mlishe njiwa. Nendeni mkafukie katika mti mnazi mrefu sana, mumuite jina lake, huyo mtu atakuja hata kama alikuwa wapi. Endelea kufuatilia mwendelezo wa somo hili, kwani kuna faida nyingi sana nimeamua kuwaleteeni. Mimi ni Kapilima Spirito, Kapilima Wizard. Nitafute kwa 0763220257, 0656435959. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Subscribe, like, comment na kushare.